Bwana, vuguvugu linaloendelea kati ya klabu ya Yanga na mdhamini wake SportPesa linazidi kushika kasi mpaka hivi sasa, ambapo hivi sasa klabu ya Yanga imeamua kutoa tamko rasmi na ufafanuzi kufuatia malalamiko yaliyotolewa na mdhamini wao ambaye ni SportPesa, ambapo taarifa ya klabu ya Yanga inaeleza kuwa, na nukuu, uongozi wa klabu ya Yanga unasikitishwa na tamko lililotolewa na mdhamini wetu mkuu SportPesa likishutumu klabu ya Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kuzindua jezi maalum ya mashindano ya kombe la shirikisho la CAF yenye nembo ya mdhamini mwingine ambaye ni Haya. Klabu inapenda kuutaarifu umma kwamba inatambua na itaendelea kuitambua SportPesa kama mdhamini mkuu na itaendelea kuheshimu vigezo na masharti yaliyoainishwa kwenye mkataba. Hivyo basi, ni muhimu kuelewa kuwa haki ya SportPesa kwenye nafasi ya mbele ya jezi siyo haki isiyo na mipaka, kwa maana ya absolute rights kama ilivyoelezwa kwenye tamko la SportPesa. Haki yao ina mipaka kulingana na sheria na kanuni za mashindano ambayo klabu ya Yanga inashiriki. Yanga inaendeshwa kwa kufuata sheria na kanuni za TFF, CAF pamoja na FIFA ambazo ziko juu ya makubaliano binafsi ambayo klabu inaweza kuyaingia na wadau mbalimbali ikiwemo SportPesa. Mwongozo wa CAF kuhusiana na klabu zinazoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho la CAF kwenye hatua ya makundi unazuia matumizi ya udhamini wa kampuni za michezo ya ubashiri, yani betting. Uongozi wa klabu ya Yanga uliwajulisha SportPesa juu ya matumizi ya nembo ya Haya kama mbadala wa udhamini kwenye mashindano ya CAF. Taarifa hiyo ilizua mjadala, ingawa mjadala huo haukuwa na mashiko kwenye mkataba. Mnamo Januari 27, 2023, SportPesa waliiandikia klabu ya Yanga juu ya matumizi ya nembo mbadala ya spscore.com ambayo inasimama kama mbadala wa SportPesa Score. Nembo hii ilikataliwa na CAF kwa msingi ule ule kuwa ni mshirika na SportPesa. Kwa kuwa mdhamini wetu mkuu SportPesa anazuiwa kikanuni kwenye mashindano ya CAF, mkataba kati ya Yanga na SportPesa hauizuii klabu ya Yanga kutafuta mdhamini mbadala kwenye nafasi hiyo. Hivyo basi, klabu ikaamua kuingia makubaliano ya udhamini na kampuni ya Haya kwa ajili ya mashindano ya CAF pekee. Kwa maelezo hayo, klabu inathibitisha kuwa haijavunja kipengele chochote cha mkataba wake na SportPesa. Mnamo saa 1:52 usiku wa tarehe 30 Januari 2023, siku ya uzinduzi wa jezi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zenye nembo ya mdhamini Haya, klabu ilipokea barua pepe kutoka kwa mdhamini wetu mkuu SportPesa wakielekeza klabu kutumia nembo ya Visit Tanzania kwenye nafasi ya mbele ya jezi kwa ajili ya mashindano ya CAF na ikishinikiza klabu kuhudhuria uzinduzi wa jezi hizo siku inayofuata ya tarehe 31 Januari 2023, ambapo ilitakiwa kuwa saa 5 kamili asubuhi kwenye ofisi zao. Kwanza niweke kituo hapo. Hapa Yanga wanaeleza kuwa siku ambao walikuwa wakizindua jezi yao mpya ikiwa na nembo ya mdhamini mwingine ambaye ni Haya, pia vile vile SportPesa na wao walihitaji Yanga kuhudhuria kikao cha uzinduzi wa jezi nyingine, kwa maana siku Yanga wanazindua jezi ambayo ilikuwa ni tarehe 30, wao SportPesa walipanga kuzindua jezi nyingine ambayo itatumika kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo ni kama wamepishana, Yanga wamezindua tarehe 30, lakini SportPesa walikuwa tayari washaweka mpango na kikao kwa ajili ya uzinduzi wa jezi nyingine ambayo ni siku inayofuata ya tarehe 31. Tuendelee. Klabu ya Yanga ilitafsiri matumizi haya ya SportPesa ni kitendo kisicho na mantiki na chenye dhamira ovu na kinachokiuka makubaliano ya kimkataba kwa pande zote mbili. Klabu ya Yanga inatambua kwamba nembo ya Visit Tanzania sio chapa wala mpango wa mdhamini wetu SportPesa, hivyo tusingeweza kutumia nembo hiyo bila maridhiano na mmiliki wa nembo hiyo. Klabu inapenda kuujulisha umma kuwa hatujatafutwa na taasisi yoyote kuhusiana na matumizi ya nembo ya Visit Tanzania, hivyo hatukukataa kutumia nembo hii kama ilivyoelezwa na SportPesa. Tunapenda pia kuujulisha umma kuwa klabu yetu ilishawahi kutumia nembo ya Visit Zanzibar na Kilimanjaro kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita. Hivyo basi hatuna dhamira ya kukataa kuitumia nembo ya Visit Tanzania msimu huu. Tamko la SportPesa kuwa klabu ya Yanga imekataa kutumia nembo ya Visit Tanzania lina taswira ya kuonesha kuwa klabu ya Yanga imekosa uzalendo na lina nia ya kuigombanisha klabu ya Yanga na serikali pamoja na wananchi wake. Klabu ya Yanga inasisitiza kuwa hatukubaliani na kashfa ya aina hii kwa namna yoyote ile. Uongozi wa Yanga unaendelea kusisitiza kuwa haujakiuka makubaliano yoyote ya kimkataba kati yetu na SportPesa na hauna nia ya kufanya hivyo. Mkataba hauizuii klabu kutumia nembo ya mdhamini mwingine inapotokea mazingira yanayoizuia kutumia nembo ya mdhamini mkuu. Hivyo basi, uongozi wa klabu ya Yanga una utaarifu umma kuwa jezi zetu zenye nembo ya Haya zitatumika kwenye mechi ya michuano ya kombe la shirikisho la CAF pekee. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Yanga kufafanua juu ya sakata hili ambalo linaendelea kati ya mdhamini wao ambaye ni SportPesa pamoja na klabu hiyo. Kwa upande wako, tupatie maoni yako. Je, unahisi matokeo ya mvutano huu itakuwaje kati ya klabu ya Yanga na SportPesa? Tuwekee komenti yako hapo chini. Endelea kutufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.